Wakati ambapo unaomba ombi, unaambia Mwenyezi Mungu, Baba, mkono wako uwe juu yangu. Hey, hey, sema hey. Hilo ni ombi ambalo ni la nguvu sana. The hand of God. Si huu mkono wa Mwenyezi Mungu ndio uliweza kuwaongoza wana wa Israeli na kuwatoa jangwani na kuwapeleka katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia? Si huu mkono wa Bwana ndio uliwapigania vita wana wa Israeli? Si huu mkono wa Bwana ndio uliwavusha bahari Shamu? Si huu mkono wa Bwana ndio ulipiga wa Misri wakati ambapo walikuwa wanakuja kufuata wana wa Israeli? Na Mungu akasubiri wakati ambapo waliingia kwa maji wote wote, kwa sababu ya mkono wa Mwenyezi Mungu kuwa na wana wa Israeli. Mungu alimaliza wa Misri, hakuna hata mmoja aliyebakia. Si huu mkono wa Bwana si ndio ulikuwa pamoja na Mordekai wakati ambapo Hamani alikuwa amemchimbia mahali pa kwenda kumuua? Kwani ni nani ambaye alibadilisha story kama si Mungu? Si huu mkono wa Bwana ndio ulikuwa pamoja na Esther? Na Esther akavishwa taji, msichana ambaye alikuwa tu ametoka tu chini chini tu, msichana ambaye alikuwa hana wazazi. Si ni mkono wa Mwenyezi Mungu ulikuwa pamoja naye na ukafanya Esther akapokea kibali? Yani najaribu kukuonesha uzito wa wakati ambapo unafanya ombi, mkono wako Mwenyezi Mungu uende pamoja nami. Si huu mkono wa Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa na Shadraki, Meshaki na Abednego wakati ambapo walitupwa katika tanuri la moto? Si huu mkono wa Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa pamoja na Danieli katika tundu la simba? So wakati ambapo tunafanya ombi, mkono wako Mwenyezi Mungu uweze kuwa juu yangu. This is a very powerful prayer. Na hilo ndilo litakuwa ombi letu kabla tujamaliza. Yeah.